Mary ameenda kwa mchumba wake Juri. Na nahisi atalala huko huko. Atarudi hapa nyumbani asubuhi.
Kwa hiyo ndo amemkumbuka. Si alikuwa ameanza kunogewa na mapenzi ya kile kibabu chake.
Nilijua tu. Jui ni mtu mwenye msimamo sana. Basi sawa, mna shida. Kama ndio hivyo, basi itabidi tupunguze mazoea mimi na wewe. Itabidi tufanye anavyotaka ili tu kuunda mahusiano yako.
Kinachokutuma wewe uchukue maneno yangu mimi umpelekee Juli ni kitu gani? Yako amekushinda? Wewe, yani tabia ambazo anabidi awe nazo mtu wa kike unakuwa nazo mtu wa kiume. Kwa nini la zaki? Mbona unapenda kunifuatilia sana wewe? Eti yo Mary anatembea na babu. Inakuhusu nini wewe? Hata nitembee na mwanaume umri wa babangu mzazi, wewe haikuhusu. Upo? Si unaelewa hilo? Wewe sio kakaangu wewe, sio babangu sema utanionea huruma. Sawa, maisha ni yangu, mimi ndo napanga maisha yangu niendeshe vipi. Sasa uombe wako huo unakufanya utoe maneno yangu mimi umpelekee Juli, sipendi.
Pumzike baba.
Juli, yaani haufikiri kabisa kusoma? Uko busy kuwanufaisha wapenzi, si ndio?
Thomas, punguza majungu ndugu yangu. Mimi najua unaongea kwa sababu jana Mary amelala hapa.
Sababu sio Mary kaka. Inabidi ujue elimu ni kitu cha kwanza kwenye maisha yako. Na ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Lazima uzingatie masomo kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Unajua unatumia muda mwingi sana kwa mwanamke wako Mary. Lakini hautumii muda wako mwingi kwa ajili ya kujisomea. Hivi unategemea nini ndugu yangu? Unajua ukishika elimu katu haitokuacha. Lakini mwanamke atakuja kukuacha kaka.
Baba Paroko. Thomas, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Lakini kwa leo naomba uniache nilale. Nimechoka kaka. Jana sijalala ndugu yako. Jana sijalala kaka. Mimi kwa leo kama nitafeli kwa sababu ya siku moja tu. Sawa, lakini mimi leo niache shehe wangu.
Sawa Ngoswe. Lakini usisahau mapenzi ni kitovu cha uzembe. Endelea kulala tu.
Sawa baba usia. Acha mimi nife bwana hapa kidogo.
Acha niendelee kusoma mimi.
Lakini ndugu yangu wewe bwana. Waga unaelewa basi hata kama mtu amechoka. Mimi nimetumika jana, mimi nimetumika ndugu yako. Oh.
Nimeshakusikia ndugu yangu. Wewe niache mimi nisome, wewe lala. Sawa? Baba mapenzi.
Sasa Thomas, fanya mpango mwanangu hata hiyo taa uzime. Kwani kompyuta yenyewe inawaka hiyo? Unajua mimi siwezi kulala kabisa na mwanga mwanangu. Na unalijua hilo jambo. Kwa hiyo wewe ninusuru tu mimi leo nipumzike, kwa hiyo wewe zima taa. Tumia nani hiyo? Au nenda sebuleni.
Sawa ndugu yangu, tazima. Lala sawa? Kwenye mapenzi yake mjini.
Sawa. Na majungu siku hizi wewe.
Wewe nisome zangu mimi.
Sawa. Paroko msomi.
Lazaki. Nilikuwa naomba kilichotokea leo asijue mtu yoyote, yaani iwe siri yangu mimi na wewe.
Kwa hiyo nikutoe shaka Asnati. Hata mimi pia sitotaka hilo litokee. Kwa maana mimi na Thomas tunaheshimiana sana. Labda sasa hiyo ni kwa upande wako. Sasa sijui kama ataweza kufahamu ama hataweza kufahamu. Hiyo ni juu yako. Ila kwa mimi akitoweza kufahamika chochote tulichokifanya hapa.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo pia.
Naomba nikuache maana muda hauruhusu.
Ah, hem subiri kwanza. Hem kaa kwanza. Mbona unaondoka mapema hivyo eh? Najua una haraka, lakini pia haifai kuondoka hivyo mapema. So unajua mimi mwenyewe kwa vitu ulivyonipa inabidi nikupe sifa zako kidogo. Kiukweli nimefurahia na show ya leo. Kwa maana watu wanasema wanaovaa nikabu kuna vitu vingi wanavificha, ila leo nimepata kujionea kweli. Maana sijaamini kama ni wewe uliokuwa unanitupa tupa hapo unanigaragaza. Nusu mimi shingo nivunje kule pembeni ya kitanda. Eh, mtoto wewe. Unajua kunigaragaza. Sasa inabidi siku nyingine ukiona niambia kama unakuja hivi, angalau nitie hata vitofali tofali chini, ili hata kitanda kikishuka nisiweze kuumia mgongo wangu. Unasemaje?
Ila Razaki una vituko sana.
Ah, sio vituko, nakupa sifa zako kweli. Ni kweli wewe mtoto ni fundi, na kwa ufundi ulionyesha huu. Sidhani. Kwanza namuonea wivu Thomas anavyofaidi. Ila kwa ufundi huu, Thomas ataniua.
Jamani wewe, mimi mwenyewe nimefurahi. Yaani umenifanya niamini nilichokuwa nafikiria kutoka kwako. Maana yani mpaka sijutii kumsaliti Thomas kwa sababu umeona utofauti mkubwa sana juu yake wewe na yeye.
Hata mimi pia nafurahi kusikia hivyo. Na ninakuahidi nitazidi kukupa zaidi zaidi na hichi nilichokupa leo. Au unasemaje?
Utanichanganya bana. Mwishoni msahau Thomas kabisa.
Acha zako. Hapa alipo tu najua kama kuulizia au anakutafuta sehemu. Ni wapi umeelekea. Ila nisikuchoshe sana. Acha nikupatie kwanza kitu ambacho nakupatie. Mimi nina hii. Kwa ufundi ulionyesha mimi sitaki kuchoshe miguu yako. Naomba upande bodaboda na siku zingine uweze kuja tena.
Sasa jamani, mbona kama unanilipa?
Ah, hasa malipo. Ni vile tu mimi kwa ulichonipatia hapa nimeamua kujitoa kwa moyo. Eh? Na sitaki kukuchosha miguu yako. Si umeona eh? Sitaki uumie tena. Hebu kamata.
Asante.
Usijali. Nitakupa zaidi ya hizo. Ni leo tu umenishtukiza.
Haya sawa, usijali.
Sasa hata kuniaga eh?
Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Dada, nini bei gani? Na vitunguu saumu? Wewe tena mpenda kula maparachichi. Naomba na pilau mixer. Na vitunguu saumu jumla shilingi ngapi? 2000. Tajiri lipa. Aya, asante. Asnat, kwa nini umeamua kumsaliti Thomas?
Ana, unajua Thomas, si nikuelekezeje ili uelewe, ila Thomas kiukweli ni mwanaume ambaye amepooza sana. Na mimi muda mwingine nahitaji mwanaume bad boy, kwa sababu muda mwingine natoka nyumbani naenda kwa mpenzi wangu umemiss. Yeye yuko busy na masomo. Sasa mimi nafikiri ningefanyaje yani? Na mimi nahitaji muda mwingine haki yangu kama mwanamke.
Unajua nini Asnat? Kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana ukiachana na mambo ya sex. Kuna kushauriana, kuna kurekebishana pia. Na kama hivyo unavyosoma, kuna kufundishana pia. Sasa ukisema ukalie mambo ya sex sex tu, Asnat. Alafu kitu kingine, sio kumcheat ndo kwamba utapata solution.
Ni bora ungemwambia kwamba mimi sipendi hiki hiki na hiki. Yeye ni mwanaume atakuelewa. Sasa unavyoenda kumcheat na hujamwambia yeye ataelewa nini? Au utakuwa umeokoa nini hapo? Huoni kama unakimbia tatizo? Sio kwamba una solve tatizo.
Ana rafiki yangu, wewe humjui Thomas. Thomas unaongea naye leo hapa, kesho anarudia lile lile. Yaani kiufupi Thomas sio muelewa. Haelewi. Hata ukimwambia hicho kitu ndio yale yale, labda mfike anifundishe tu masomo ya chuo. Mimi nachoka. Kila siku nitasoma tu chuo. Hapana. Siwezi ana kusema ukweli. Ndio maana nimeamua tu kufanya hivyo. Kama nimekosea ndio hivyo, lakini nimeamua tu nifanye hivyo kiufupi kwa ajili ya naniliu, ya afya yangu na mimi pia na maisha yangu. Sio kama simpendi Thomas, nampenda sana tu. Lakini kuna vitu nahitaji kuvipata pia.
Kwa unahisi njia uliyotumia ni sahihi?
Sio njia sahihi kwa tuseme kwa mtazamo wa watu. Mtu labda Thomas akija kujua, lakini naona mimi kwangu itabaki kwa siri na wewe ni shoga yangu. Naamini kama hamna mtu yoyote ambaye atajua hichi kitu. Na ndio maana nafanya hivi kwa siri ili mtu asijue yoyote.
Sawa, hamna shida. Mandhari kwako unaona ni sahihi. Mimi siwezi kukupinga. Lakini kwa ushauri wangu tu, hicho unachokifanya acha. Thomas akija kujua, utampoteza Thomas na hata zake pia, kwa sababu wote ni wanaume na hakuna mwanaume ambaye anakubali kushare. Kwa hiyo hiyo nakuachia wewe. Kaa ufikirie. Tafuta njia ya kusolve, sio kukimbia.
Basi sawa, subiri niangalie hilo, lifikirie. Nitajitahidi lakini.
Good girl. Basi sawa, mimi acha niondoke.
Aya sawa, na mimi acha uwai.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Najua mimi unanichezea tu, wala unipendi, unampenda Mary. Sawa bana, lakini mimi nilikuwa naomba unipe pesa mtaji ili nianzishe biashara. Unajua nini? Mimi sio sawa na Mary. Mimi ni mtu ambaye nakupenda sana. Na sina zile tabia za uswahili uswahili kama alizokuwa nazo Mary. Unajua Mary bado ana utoto mwingi. Na still yupo kwenye foolish age. So unakutana anapagawa na vitu vya kitoto toto, yani vya kijinga jinga sana. Yaani vijana wadogo wadogo wanamchanganya bado. Ila mimi siko kama yeye. Mimi ni mtu mzima sasa. Ninajielewa na nimeshakuwa sasa. Ninajielewa kwa sasa. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu kama anavyovifanya yeye. Hawazi kama wewe. Na hana future na wewe pia. Yaani yeye ni kwa ajili ya kutaka pesa ili aendeshe maisha yake na kuwa hyper pia. So kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina malengo na ni mtu ambaye nakupenda sana. For instance, kuna day tu nilijaribu kumtania. What if sponsor yako akataka umzalie mtoto?
Oh, mimi sijui hivi kimepanda kimeshuka, siwezi kuzaa na yule mzee hivyo. Lakini mimi niko tayari hata kukuzalia. Niko tayari hata kuanzisha familia na wewe. Yaani, huoni kama hiyo ni tofauti tosha kati yangu mimi na Mary? Mimi nakupenda, yaani kwa hali yoyote ile. Yaani ingekuwa kwa uwezo wangu hata yani mngeachana hata leo yani. Natamani hata umwache. Isitoshe, mimi naweza kukupa vingi tofauti na ninavyokupa Mary. Kwa sababu asilimia kubwa vitu vingi amejifunza kwangu. Nahisi mimi ni mtu ambaye na match sana na wewe. Tofauti na yeye, bado ni mtoto. Hana hadhi ya kuwa na wewe kabisa. Mimi naona ungeachana naye tu kwa kweli, ukanipa nafasi ya moja kwa moja ya mimi kukupa mapenzi na kukuonyesha upendo wa kweli unapatikana vipi na unaonyeshwa vipi pia.
Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,